Kwingineko, watoto wa kike katika jamii za wafugaji hupitia changamoto kadhaa hasa wanapobalehe, wengi wao wakikosa kabisa kwenda shuleni siku zao za hedhi kutokana na ukosefu wa sodo. Lakini zaidi ya wasichana 1500 kutoka shule 14 walipata afueni baada ya kupokea sodo katika kaunti hiyo ya Samburu. Shirika moja lisilo la serikali linalenga kuwafikia takriban wasichana 10,000 katika kaunti hiyo.
Tunashukuru pia wametuletea sanitary towels ambaye haipatikani kwa urahisi. Sisi tumezoea zile ambayo tunazitumia na kutupa, ambayo iko na madhara mengi, madhara ya choo, madhara ya mazingira. Lakini sasa tunashukuru tumeletewa ile ambaye tunaweza tumia miaka 3 4.
We started by targeting schools because our major aim is to ensure that girls, they remain in school. They don't miss schools because of menstruation. Statistics say that girls miss almost 2 months. That is 4 days in a 4 to 5 days in a month because of menstruation. And that they lose, at the end of the year, they lose 60 days. That is 2 months of learning that they miss out. And for the Samburu project, we're so passionate about women and girls. So we started this program of menstrual hygiene promotion. We started by targeting schools, school-going girls especially, to ensure that they remain in school once they have access to water.
Sisi tuko hapa kwa sababu wasichana wengi wana miss education kwa sababu ya hedhi, and all the partners wanafikiri this is not right, it's a human right.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ya kusikitisha.